NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kuona maendeleo ya mradi wa ujenzi wa tuta. Tuta ambalo limekuwa ni ukombozi kwa wananchi wa Tovuni na shehia zilizoko jirani maeneo haya. Kabla ya hapa, kabla ya ujenzi wa hili tuta, kulikuwa na adha kwamba maji ya bahari mara nyingi yalikuwa akipita na kuingia katika mabonde ambayo ndio yanayopitisha maji kwenda baharini. Matokeo yake mabonde haya ambayo yamekuwa ni sehemu ya uchumi kwa wananchi wa eneo hili kwa kilimo cha mpunga na mazao mengine, limekuwa likileta hiyo karaha ambayo bahati nzuri waliweza kutembelewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, na hatimaye baada ya kusikia hicho kilio ndipo alipoagiza kwamba ni vyema tukafika hapa na kuja kuona nini kifanyike kuweza kunusuru ustawi wa maisha wa eneo hili la shehia ya Tovuni pamoja na maeneo mengine. Tumefika, tumeliona tuta kweli, tumeona na tumeshuhudia wenyewe wananchi wakiwa wamefurahi, na nitoe tu pongezi zangu na shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na Rais wa Zanzibar ambao ndio waliopelekea msaada huu ukaweza kupatikana kupitia ule mradi tunaita Adaptation Fund, mradi wa mabadiliko ya tabia nchi, ambapo kwa upande wa Zanzibar kiasi cha bilioni 2.5 kimetolewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi maeneo haya wanaweza vile vile kusaidiwa kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tumeona ustawi ulioko mahali hapa, tumekutana na wananchi wa eneo hili na wote wameonyeshwa kuridhishwa na mradi huu. Kwa hiyo tunaendelea na miradi mingine kwa upande huu wa Zanzibar kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo ni changamoto inayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na maeneo ambayo yako pembezoni mwa bahari ambayo yanasababisha maji ya chumvi kuingia katika maeneo ambayo yanatumika kwa shughuli za kilimo, basi tuweze kuona namna gani tunavyoweza kusanifu hiyo miradi wananchi waweze kuishi maisha yao kama ilivyokuwa hapo awali. Rai kubwa kwa wananchi wa maeneo haya, hasa tunapokuwa tuna miradi kama huu, ni kujitahidi kuweza kulitunza hili tuta na mazingira ya maeneo haya yaendelee kuweza kuwasaidia vitu kama mifugo au ukulima karibu na tuta ni mambo ambayo yanatakiwa kuyazingatia yasije yakaharibu tena ustawi ambao sasa hivi umepatikana.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.